Sasa naenda kusoma, si ndio? Luka sura ya 8 mstari wa 8, mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema kwa mali zao. Sema kwa mali zao. Sasa hapa ninazungumza na wanawake ambao ni matajiri. Wanawake hawa walikuwa matajiri wakati Yesu akiwepo, na hata sasa tunaona kuna wanawake matajiri ambao wanaweza wakawa sponsor ya huduma pia, na wakawa sponsor kwa ajili ya maisha yako. Sasa Biblia inataja wanawake kadha na kadha ambao walikuwa ni wagonjwa, ambao walikuwa wawezi, japo wana mali lakini walikuwa wawezi. Maandiko yanasema waliposikia habari ya Yesu wakaona wamfuate. Walipomfuata baada ya kufika, wakafunguliwa mmoja baada ya mwingine. Na ndio maana mpaka leo mwanamke mwenye nuru hawezi kukosa pepo. Kwa nini? Yule ni adui yake, anapambana naye kwa ajili ya kuua kilichokuwa ndani. Sasa ukijitambua namna ile, hakuna shaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Patie tena Bwana makofi yako zaidi. Na kweli ukiwakagua wale wanawake utakuta wana maendeleo, lakini wana adui ambao wanawafuata hatua kwa hatua, na wana maendeleo na wana akili. Mpaka leo na wengine ni marais katika nchi ya Tanzania. Tena akapokea urais kwa njia nyepesi mno. Kwa nini? Kwa sababu bado wanatajwa. Kuna sehemu nyingine ukiangalia unaona mwanamke mwenye cheo kwenye wafalme, mwanamke mwenye cheo, lakini alikuwa hana watoto. Aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari ya Elisha, akaenda mpaka mahali ambapo Elisha alikuwepo. Wakasema, jamani, mtu huyu anayepita hapa kila siku anamwambia mumewe kwamba isikose ni mtumishi wa Mungu, tumfanyie kibanda kidogo, tuweke taa, tuweke chemli, tuweke taa ya chemli, tuweke kitanda, tuweke kila kitu ambacho kinachompasa na kapeti tuweke, ili ajapo kutoka katika mahubiri yake aingie pale, kwa sababu akiingia kwenye nyumba yetu inawezekana tunanuka jasho mbele ya mtumishi wa Mungu. Kwa akiingia mwenyewe anakaa peke yake, anajitawala, kama jasho ni la kwake, mambo yatakayofanyika huko ni ya kwake. Lakini yule mama akampa heshima mtumishi wa Mungu Elisha. Nisikize vizuri, leo nataka kufundisha mimi mwalimu leo. Nasimama katika hiyo nafasi. Kwa hiyo baada ya yule mama kumshauri mume wake, wakafanya vile, wakapata thawabu. Elisha alipofika wakati wa kuondoka, Biblia inasema akamwambia Gehazi kwamba je, tumfanyie nini huyu mtu huyu mwanamke Mshunami ambaye ana cheo? Biblia inasema akazungumza naye akamwambia hana mtoto. Wakamwita Mshunami, njoo hapa. Baada ya kufika yule mwanamke akamwambia, kweli umetutunza sana mama, tunashukuru. Unaona, Elisha hakuweza kulenga kwa mume wake moja kwa moja, alijua ile fedha na akili na busara imetoka kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke mwenye busara huwa hapotezi muda na hapotezi nyakati, anaenda na wakati uliopo. Kama ni kutoa ni kutoa, kama hapana ni hapana. Mwanamke mwenye malizia, mwanamke mwenye busara. Mara nyingi wanaume tuna tabia ya kushawishiwa na wake zetu. Akikushawishi ukikataa, anabaki kulia. Sasa baadaye ukirudi nyuma unaona haya machozi ya kazi gani? Unasemaje? Fanya hivi baba. Ukifanya ndio furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo wanamuita mwanamke Aliyokuwa anamhudumia Elisha akamwambia, mimi kama Elisha, mama, nasikia hauna mtoto. Baada ya Gehazi kuchunguza hauna mtoto. Kwa hiyo nakutamkia mwakani kama hivi utakuwa na mtoto. Unajua anamwambiaje Elisha? Anamwambia acha kunidanganya mtu wa Mungu. Mume wangu amekwisha kuwa mkongwe na mimi ni mzee, alafu amekoma kabisa moja kwa moja. Akamwambia usijali, mwakani kama hivi utapata nini? Sasa yule mwanamke angalia sasa, amesahau fadhila. Akamwambia Elisha kwamba akaanza kuondoka, akamwambia usimdanganye mtu wa Mungu. Angalia, anaangalia kisigino. Hata zamani wakati tunafanya biashara ya dagaa hapa soko kuu, walikuwepo waizi wa hapa Ngulelo pale sehemu ya kuku. Kwa hiyo ukipita unajua tu ni mshamba ametoka kijijini. Anakuambia angalia kiatu hakijapigwa rangi. Sasa wakati wa kukimbia wanakukimbiza, wanakunyang'anya kila kitu. Sasa mwanamke Mshunamu anamwangalia nani? Elisha, acha kunidanganya. Lakini Elisha alipokuwa anamtizama anasema mbegu yake imejibu. Na wewe nataka nikwambie mbegu zako zote zitajibu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake hao katika Luka Mtakatifu walipomuona tu Yesu wakasema huyu tumwendee. Wanafika pale wakaanza kufurukuta mapepo. Yesu ananyosha mkono akamwambia katika jina la Yesu, watokeni hawa na msiwarudie tena. Wale wanawake walipoona ile nuru wakaanza kuifuata nuru mwisho wa maisha yao. Wakatembea na Elisha, wakatembea na Yesu Kristo, wakajua ya kwamba hakika tumempata tajiri ambaye anaweza kutufungua na kutubariki pia. Lakini ukisoma maandiko haionyeshi kwamba hao wanawake walikuwa na shida. Tayari hao walikuwa ni matajiri, hawana nyongezo, bali wanataka kupunguza. Zimsaidie Yesu katika safari yako. Mwanamke, sema jicho la mwanaume. Ila leo utaanza kuzungumza hivyo mpaka siku ya maisha yako. Mwanamke. Mbona wanasema wachache na wako wengi? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia unapoolewa na mwanaume ambaye ni mbabaishaji, ambaye anavuja mali, ambaye ni mpiganaji katika nyumba yako, au kupiga watoto ovyo kila saa. Angalia anavyokutaabisha. Huna kazi ya kuzunguka kwenye maombi. Mungu wangu, namleta mume wangu, naomba abadilike jamani, naomba iwe hivi. Kwa mfano, mke wangu siku moja akawa ananiambia, wakati yeye anakuwa anakaribia msichana, alipoanza kuota maziwa, akasema naomba Mungu nipate mwanaume ambaye hanipigi, mwanaume ambaye hanywi pombe, mwanaume ambaye havuti sigara, mwanaume ambaye, ndivyo alivyokuwa anaomba yeye, naomba kitambaa.